Mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mastaa mbalimbali kutoka duniani huko.
Yep.
Tukisema bwana kutokea wapi tutakuwa tunajichanganya kwa sababu tuseme tu ni mataifa mbalimbali.
Yep.
Wameweza hapa kuja na kumpongeza Diamond Platnumz kwa kununua Rolls Royce. Kwa hiyo tumekusomea mastaa baadhi, lakini kwa sasa hivi bado tunaendelea nao.
Okay.
Mastaa ni wengi kweli kweli, na tutakuwa tunagusia kwa haraka haraka.
Yeah.
Nani huyu kasema nini, huyu kasema hiki, nani huyu kasema hivi, hii nini, unajua zile.
Okay.
Kwa hiyo bwana Diamond tu ameweza kuposti hapo video akiwa kwenye Rolls Royce yake, alafu anakuja kusema kwamba leo bwana nimeweza kupokea Rolls Royce Cullinan ya mwaka 2021 0 km. Anasema kwamba ni siku njema iliyoje. Anasema Swahili Nation, WCB for life, Wasafi. Baada ya kusema hivyo bwana, tulikomea kwa Juma Lokole.
Okay.
Juma Lokole alichokisema kwamba tuwakumbushe tu kwamba Afrika mnaomiliki ni wasanii watatu tu basi, kwa Tanzania nzima ni wewe peke yako. Huyu hapa anajiita Isihaka, mume wa nani?
Queen Darleen na Sabra.
Makwindalini na Wasabra. Anasema king of the jungle, Simba.
Simba.
Unaona bwana, Baby Naji hapa akaja kuweka moto. Baby Naji huyu ni mke wa Laizer.
Mke wa Liza. Liza.
Aristote akaja akasema Diamond lazima wajue kutofautisha.
Kuna X na kujumlisha.
Kwamba Diamond lazima wajue kutofautisha.
Kuna X na kuzidisha, eh?
Huyu mwingine sasa kwamba unawakumbusha washamba. Anasema kama Mwijaku na Soudy Brown wanaona aibu na roho zao mbaya kama sura zao. Diamond kiboko yao bwana.
Okay.
Sasa kwamba Aristote, wewe unayajua vizuri magari, hebu Google hili gari kwenye peji yao rasmi ya Rolls Royce, kisha linganisha na hili, utapata ukweli, hili ni feki. Anasema najua unayajua magari kwao, utagundua tofauti.
Jamaa anaamua amejitahidi kutembea na kampeni hiyo.
Acha.
Anataka kuaminisha watu ni fake na waamini, huenda ni haters moja ambaye kaamua kujitolea.
Liliomi hapa akaja akasema finally, hongera sana ise, move like a king. Huyu mwingine anasema kwamba anajiita Halima Kimwana, amekuja na kusema kwamba guy. Huyu mwingine anajiita Swizz Beatz mwenyewe amekuja na kusema kwamba the boss. Swizz Beatz anazidi kumkubali sana mwamba.
Kama jamaa yuko vizuri, ana pesa.
Swizz Beatz anazidi na labda hata Swizz Beatz pia naye alishiriki.
Huenda hata kaachiwa hata hela ndefu na Monde kule.
Labda alishiriki pia kuwapeleka mpaka kwenye sehemu ambayo wanauza.
Lakini hapana. Huenda lakini hiyo picha ambayo aliposti Sallam SK alifai kuonekana kipindi cha nyuma akiwa kwenye magari, ni watu wakasema hey, jamaa anaenda kununua, na jana baada ya imeshuka akaposti ile picha. Kwa maana yake ni zamani ilikuwa imeshaagizwa, ni vitu kama vile.
Ilikuwa ni zamani. Okay. Huyu hapa Hamisi Kigwangala amekuja na kusema kwamba hongera sana kwa step unaopiga. Anasema kwamba Jita Inos B amekuja na kusema kwamba Barin, alafu akaweka emoji ya moto na ngumi power.
Okay.
Barin maana yake nini unajua? Sijui. Lakini namuona hapa Salama Jabili amekuja na kusema kwamba why not? Why not? Kwindalini hapa amekuja na kuweka emoji za moto. Aunty Ezekiel hapa amekuja na kusema kwamba Nasibu Abdul, alafu akaweka emoji za kunyosha mikono juu na moto.
Okay.
King 98 amekuja na kusema kwamba motivation.
Safi sana.
Huyu jamaa namkubali sana, msanii wa Zimbabwe huyu.
Anamkubali sana Mondi, anamkubali sana kila ile kachili kachili saga.
Walimba ngoma gani? Kachiri. Mama Kachiri. Unaona bwana King 98 amekuja na kusema motivation, alafu akaweka emoji za moto na Tanzania. Huyu hapa anajiita nani huyu? Chris Beat amekuja na kusema kwamba Rolls Royce. Yeah. Huyu hapa na Mr. Pwaza amekuja na kusema kwamba acha niamke sasa. Kaspanyovesti amekuja na kusema kwamba congratulations brother.
Okay.
Billnass amekuja na kusema kwamba hongera sana. Hongera sana. Anasema major moves. Lakini namuona hapa Joel Lwaga amekuja na kusema inspiration.
Okay.
Sheta amekuja na kusema kwamba boss move.
Okay.
Kweli leo ndio maana amesema kuna acha.
Mastaa wengi sana.
Jinako Walawala amekuja na kusema big business, big business, big business.
Big business, sijui maana yake. Anasema kwamba sasa hivi kinachofuata ni private jet. My guy Diamond Platnumz, au sio?
Yep.
Lakini hapa namuona anajiita nani huyo? Korede Bello amekuja na kusema Simba. Leo wasanii wengi sana.
Wasanii wengi sana. Watu wanampongeza bana, ni hatua kubwa sana. Watu wanaona kwamba mshikaji kumbe yuko vizuri.
Korede Bello anasema Simba, au sio?
Yep.
Kutoka Nigeria hii.
Nigeria hiyo yako.
Huyu hapa anajiita Mulamwa amekuja na kusema kwamba go get, kwamba go getter, alafu 100% akaweka hivyo. Mkali wenu OG amekuja na kusema kwamba msanii tajiri Afrika
kwa sasa.
Acha kabisa.
Ni sifa juu ya sifa.
Binti Suleiman amekuja na kusema hongera sana bosi.
Diamond Platnumz.
Hongera sana bosi.
Okay.
Lakini hapa namuona anajiita Sami Kioko amekuja na kusema wow. Wow. Durivani amekuja na kusema kwamba I say Platnumz. Huyu hapa anajiita Ayokopo Music amekuja na kuweka I C Y. Maana yake nini?
I Elewa.
C Y. Huyu hapa MC Garabi amekuja na kusema kwamba tushasahau na habari za tuzo tena.
Ni mwendo wa kushusha mandinga mapya.
Choka DJ amekuja na kusema kwamba parking imejaa sasa.
Iko full.
Imejaa, iko full.
Okay.
Motown Sanya amekuja na kusema mwamba.
Simba kama Simba.
Huyu hapa anajiita DJ Omi Crazy amekuja na kusema kwamba maelezo umebasti bigi. Maelezo umebasti bigi.
Okay.
Namuona hapa Zombie amekuja na kuweka emoji za fire. Namuona hapa anajiita nani huyu? Hakika Ruben amekuja na kusema kwamba like, wow, like seriously?
Serious kweli.
Hakika Ruben bwana anasema, Hakika Ruben anasema hivi.
Nakwambia tumekaa zetu hapa, tumechill. Insta huko hakukaliki. Tunasubiri tu memes za nani, Rolls Royce. Rolls Royce sijui, Rolls Royce sijui. Hey, page zote saizi zinazungumzia Rolls Royce. Mkaka wa watu jamani, ana mapito, anasemwa nyie.
Unamsikia huyo? Huyo bwana anajiita Hakika Ruben. Namuona hapa huyu hapa anajiita huyu ni Kim.
Okay.
Yule Kim yule IT wa nani Wa Mondi amekuja kusema wewe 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 wewe.
Wa Mondi. Kim Kanye. Mambo ni mazito.
Lakini namuona hapa Dida amekuja na kusema boss. Sky Tanzania amekuja na kusema at least, kwamba at last. Huyu hapa mwingine anajiita Dulivani amekuja na kusema kwamba don't hate, be inspired. Au sio?
Yep.
Yeah, don't hate, be inspired. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.